Kwa majina naitwa Anton John Bernard, ni mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema wilaya ya Rorya. Ndugu mwandishi wa habari, siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 10 niliitwa kituo cha polisi kule Shirati na OCD wa kituo hicho anaitwa Bwana Chagonja. Nilipofika kituo cha polisi alinioji kwa makosa kwamba naandaa maandamano na kuhamasisha hayo maandamano ambayo yalipangwa kufanyika tarehe 29. Mimi nilimwambia hayo maandamano si ratibu na wala sijui chochote kuhusu hilo. Aliendelea kukomana mimi kwamba mimi ni mratibu wa maandamano hayo, na baada ya malumbano ya iliyochukua kama dakika 30 aliamua kunifukuza ofisini kwake na kuniambia kwamba nikiendelea na kuratibu hayo maandamano atanipoteza. Tuliachana hivyo na mimi nikaondoka kuendelea na shughuli zangu. Ilipofika tarehe 27 majira ya saa 3 usiku nilipigiwa simu na mke wangu kwamba kuna watu wanne wamefika nyumbani kunitafuta, wakajitambulisha kwamba wao ni jeshi la polisi na walivaa kiraia wakiwa na silaha. Hasa nikikumbuka yale ya tarehe 15 na hiyo ya tarehe 27, nilikuwa na wasiwasi sana kutokana na hali iliyopo Tanzania ya watu kutekwa, unachukuliwa kwamba umechukuliwa na jeshi la polisi lakini baadaye huonekani na unaenda mazima. Niliamua kuchukua tahadhari na kukaa pembeni. Siku ya tarehe 30 saa 2 asubuhi, jeshi la polisi waliweza tena kufika nyumbani kwangu wakiwa na magari ya polisi na silaha za moto, askari zaidi ya 20, lakini pia wakunipata nyumbani. Nilipigiwa simu na mke wangu baada ya wao kutoka. Lakini baada ya kutonipata pale nyumbani, walianza kuwatishia familia yangu kwamba endapo wasiposema nilipo watawakamata wao. Hawakuwakamata, waliondoka. Ilipofika siku hiyo hiyo niliamua kuondoka nyumbani kutokana na hali hiyo. Nililazimika kukimbia na kuingia nchi jirani ya Kenya ambapo ndo nilipo mpaka leo hii. Siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 11 majira ya mchana nilipigiwa simu na watu mbalimbali kutoka Shirati na wilaya nzima ya Rorya wakiniambia kwamba jeshi la polisi wamebandika picha zangu kwenye nguzo za umeme, picha zangu wakambatanisha na majina ya watu wengine, kwamba mimi Anton John na wao watu wengine tunatafutwa na jeshi la polisi kwa makosa mbalimbali ya kiuhalifu. Nilijiuliza maneno mengi sana. Nikajiuliza mimi kosa langu nawekwa wanted kwenye nguzo za umeme. Kosa langu ni kuwa mpinzani. Kosa langu ni kuwa mwanaharakati. Nilijiuliza maswali mengi sana bila kupata majibu. Sasa mpaka leo hii tupo nchi ya Kenya, tumekimbia kama wakimbizi wa kisiasa, tunaomba hifadhi ya kisiasa sisi wa Tanzania tuliokimbia nchi yetu. Lakini yote kwa yote, nichukue nafasi hii kumwambia anayejiita rais wa Tanzania kwamba wananchi wa Tanzania wamemkataa. Wananchi wamemkataa, na ndio maana hiyo siku ya uchaguzi wananchi wengi waliondoka kwenda barabarani kufanya maandamano, lakini malipo yao ni kuuawa. Katiba yetu imeruhusu maandamano, tumeandamana, lakini mwisho wa siku watu wameuawa. Wanajaribu kuficha kila kitu, lakini wameshindwa. Tumeona picha mbalimbali kule Mount Meru Arusha, vijana wengi wakiwa wamerundikwa kama mikungu ya ndizi waliouawa. Tumeona kule Mwananyamala na sehemu zingine, lakini jeshi la polisi wanakanusha kwamba hizo ni picha za kutengeneza.